Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwamba ametupatia neema ya aina yake, kwamba hata pale ambapo sisi hatuonani, kwa njia hii tunaweza kushauriana, kwa njia hii tunaweza kupeana ujumbe wa neno la Mungu wenye kutusaidia na kutufikisha mahali ambapo tunatakiwa kufika. Yaani fikiria, imagine kama ungeishi miaka 100 iliyopita, hakukuwa na simu, utandawazi haukuwepo, watu wangetamani kusikia habari kama vile sisi leo tunavyosikia, lakini hakuwa na uwezekano huo. Sisi leo hii unaweza ukasikia ujumbe huu huu kesho, kesho kutwa, bila kujali uko peke yako, mko wengi, mko wapi na wapi. Lakini zamani zile ilikuwa ni lazima mtu aende akafanya hivyo, akahubiri pale au akafundishe pale, au ilikuwa ni kwa njia ya redio tu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba amewezesha uvumbuzi wa mambo mengi, na haya yanapotumiwa vizuri kwa kweli yanaleta utukufu kwa Mungu. Lakini tusisahau jambo moja kwamba kuna mambo yanakwenda proportional. Pale ambapo sisi tunafikiri kwamba huu ndio wakati mzuri tumepata neema, na tukizembea, adui yule wa upande wa pili anachokifanya ni kwamba anatumia mambo hayo hayo kwa kasi zaidi kuharibu roho zetu, kuharibu nafsi zetu, kuharibu kanisa la Mungu. Ndio maana kama unafuatilia mambo unaweza kuona kwamba matumizi ya utandawazi pengine yanatumiwa zaidi vibaya kuliko na wale wanaotumia vizuri. Hii ilishasemwa na Yesu tayari kwamba wana wa ulimwengu huu wana hekima, wana akili, ni wajanja katika ulimwengu wao, na akatamani sana kwamba ingekuwa heri hata wana wa nuru walau nao wajitahidi na kutumia vizuri nyakati hizi. Anyway, tuombe alafu tutaendelea. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwamba umetupatia utandawazi, umetupatia nyenzo mbalimbali zinazotusaidia kukutana na kusemezana juu ya mapenzi yako hata kama hatuko pamoja sehemu moja yani. Basi tusaidie hata sasa tunapoendelea na kipindi chetu, tuone uwepo wako. Tupe hekima yako yenye kutusaidia kufika pale tunapotakiwa kwa Yesu Kristo. Amen. Ndugu zangu, kufuatia kuanzishwa kwa sikukuu ya Krismasi mwezi ambao wapagani walikuwa na sherehe zao, kuna baadhi ya tamaduni ziliendelea kushikilia hatamu. Kwa mfano, watu hufanya sherehe za kutumiana zawadi. Jambo hili lilikuwa ni la muhimu sana hata kabla ya kuanza kwa Krismasi. Maana hili pia lilikuwa ndilo kiini kwenye sherehe za Mithra, mungu ambaye Warumi walimwabudu. Wakristo tumejitahidi kwa kipindi tofauti kuelezea hili kuwa mwanzilishi wa kutoa zawadi katika siku hii tunayoiita siku ya Krismasi sio dini za kipagani na wala sio wale mamajusi waliokuja na kutoa sadaka za manemane, si miraa na dhahabu, bali ni Mungu mwenyewe. Ukisoma Isaya sura ya 9 utaona ule mstari unasema tumepewa. Pale anasema tumepewa mtoto mwanaume, lakini hatukupewa mtoto, tulipewa mwana. Aliyezaliwa ni mtoto, lakini aliyekuja kama zawadi kwetu ni mwana, mwana wa Mungu. Kwa hiyo huku kupewa ni zawadi. Ulimwengu umewazawadia, yaani ulimwengu umezawadiwa, na huyu tuliyezawadiwa hakurudi tena hadi alipotimiza kusudi lililomleta. Lakini wanadamu tumelipokea jambo hili kwa hisia tofauti. Siku za leo sehemu nyingi tena, hata wasio wa Kristo, Krismasi imefanyika kuwa siku ya kupeana zawadi, na kwa wengine Krismasi na majira ni majira ya kuuza na kupata faida kubwa sana. Hakuna sikukuu ya dini inayoleta mapato mazuri kama Krismasi. Na nafikiri kwamba hata miongoni mwa watumishi huwa tunapata mambo mengi sana nyakati hizi za Krismasi, kwa sababu tunajua watu wanajaa, pamoja na hayo wanakusanyika na kila utakachowaambia tu watatoa. Kwa mfano huku Ulaya mtu anaweza akakosa kufika ibadani mwaka mzima, lakini sio kwenye majira ya Krismasi, atakuja tu. Kwa Krismasi makanisa yale ambayo yalinuia kujaza watu 1000, 2000, kweli nyakati hizi huwa yanajaa. Ukichelewa tu utafika siti zote zimejaa. Lakini ukienda kipindi cha sama, sio cha miezi ya ngapi, ndugu yangu, kanisa naloingiza watu 3000, utashangaa hata 50 hawafiki. Wamejikalia tu kwenye kakona fulani. Yeah. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha faida kwa wengi. Kwa Mungu ni faida kwamba watu kama wanafanya vizuri wanasikia mapenzi ya Mungu, kwa sababu ni wengi wanaofika, na wengine kwa kuja huku wanaweza kaongolewa na kuokoka pia. Lakini kwa wafanya biashara hiki ni kipindi ambacho wanauza sana, na kwa wanunuzi hiki ni kipindi ambacho unaweza ukapata kitu kwa bei nafuu. Kwa hiyo kumbe hii habari ya pata nikupe nikupe lete inawafaidisha wengi tu. Kwa hiyo ni kwa lengo kama hili la zawadi, Krismasi kama ninavyosema ilikuwa na faida kwa mwanadamu, lakini faida hiyo sio faida ya kiuchumi, bali ni faida ya kwamba ulimwengu uliokuwa katika dhambi uliletewa mtu atakayepatanisha na Mungu wake. Sasa ukisoma Yohana anasema tayari tangu mwanzo habari za mwana kondoo wa Mungu, akimaanisha kuwa huyu ndiye atakaye kuwa upatanisho wetu na Mungu. Kuna kipindi Krismasi kwa baadhi ya nchi kama Uingereza na Marekani, wanauamsho walishinikiza Krismasi ifutwe, na walifanikiwa. Lakini walipokuja watawala wajuao kwamba wanaojua mambo na kwamba kuna kitu cha pekee katika Krismasi, walirudisha hii Krismasi, na leo imekuwa moja ya sikukuu mbili kubwa sana. Sikukuu nyingine ni ile ya Pasaka. Hatuhitaji kuona ulimwengu unasema nini juu ya hili. Cha msingi ni sisi tunafanya nini na tunafundisha nini kwenye sikukuu kama hizi. Kanisa likitumia vizuri majira haya, ndiyo muda wa kufanya matengenezo ya kila aina hadi imani za watu wake zikae kwenye mfumo wa kueleweka. Maana hapa ndiyo mahali pa kueleza kwa nini Mungu asiye na mwili wa nyama na damu alilazimika kufanyika mwili. Kwa nini alikubali kushuka na kuzaliwa kama mtoto, na nini kinatarajiwa kutoka kwetu? Tukiganda kwenye zawadi na mapokeo yasiyo na maelezo, Ukristo utaendelea kuchakachuliwa na kubaki kuwa ni kitu cha kimapokeo kisicho na nguvu hata kidogo. Mungu atupatie hekima ili tunapoadhimisha sikukuu hii tuone ya kwamba hatuadhimishi tu, badala yake tunatafuta kuelewa kiini cha imani yetu kilianzeje. Kama ambavyo tutaendelea kuona ni kwamba imani yetu inajenga msingi katika Kristo, huyu ambaye alikuja kuwa mwanzilishi wa agano letu, huyu ambaye alikuja kuwa sababu ya agano jipya kuanza. Watu wa agano la kale, yale yote waliokuwa wameambiwa yalikuja kupata utimilifu katika Yesu Kristo, na sisi ambao hatukuwa na agano la kale tunapata mwanzo wa kuwa sehemu ya familia ya ufalme wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa huyu lazima tumfahamu vizuri, na ufahamu wetu Mungu amependa tuanze kumfahamu tangu akiwa katika hali ya utoto, yani akiisha kufanyika mwili tangu anapokuwa na kupanda juu. Basi Mungu atusaidie ili tuendelee kuelekezana habari za huyu Yesu, na pengine sehemu nzuri na tamu zaidi itakayotufanya pengine tufikirie na kuona kwa wazi ni pale tutakapoanza kukutana na yale mafundisho yake Mafundisho yanayoleta mapinduzi kwenye maisha yetu, kwenye imani zetu, kwenye uchumi wetu, kwenye utawala wetu, kila mahali. Basi tutakutana tena wakati mwingine kwa vipindi vinavyofuata. Mungu akubariki na kukutia nguvu.